Yaani ana koti hili kama la kwangu lile jeusi, unalijua, alibadilikaki. Kwa hiyo halifuliwi kwa sababu akilifua atavaa nini? Analo hili. Kwa nini analo moja? Hana hela. Ila asubuhi ana kondoo, ana mbuzi, ana ng'ombe. Sasa hayo mang'ombe, kondoo, mbuzi za nini? Kama unamiliki ng'ombe, unamiliki mbuzi, unamiliki kondoo, huna hela kununua koti, hayo ni ya nini? Atayachunga mpaka siku anakufa. Inachinjwa moja kwenye msiba, zingine wanagawana. Wewe sio marehemu? Hawa wanaogawana wana mikono tena, wakigawana sasa ndio wanajua kutumia. Wiki moja tu ishaishi. Kila mtu, kila mnada anapeleka. Wewe si ulikuwa upeleke mnadani, wewe ni maskini. Shida sio umaskini, vazi la umaskini ukivalishwa, hata tukupe milioni 100. Kuna mtu akipata 10,000 kitongoji chote kinajua na 10,000. Akipita dukani, hiyo nguo shilingi ngapi? Anunui. Leo maskini ni mbaya. Unatamani wakwambia 10,000 iishe yote. Haya, haya, takuja. Akitembea kidogo tena chini, hivi kiatu ni shilingi ngapi? Kuna mtu akipata 10,000 anakuwa kichaa. Yaani kuna mtu tu mtajua leo ana hela. Akifika mahali, mmekunywa soda? Hebu tupe soda, tupe soda. Ana roho nzuri, sio roho nzuri. Vazi la umaskini alikuacha ukae hata na 100. Ukipata pesa, ukiwaza kwenda kununua uwanja, unaona inaisha. Ah, hamna. Yote hiyo. Anaitunza. Baada ya wiki alipotunzia haipo na uwanja hajanunua. Mchungaji, nikipata pesa sijui zinakoenda, ni uongo. Kumbuka ulichonunua, sio unapata pesa. Hivi, hebu leo chukua shilingi 10,000 ishikilie siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya saba, fanya hivi kama haipo. Acha story ya kwamba eti nikipata pesa zinakoenda mimi sijui, sio kweli. Ukipata pesa, roho ya umaskini inakuelekeza kufanya vitu usivyovipenda ambavyo havina maana. Pesa inaisha na ulichokifanyia hakipo. Wewe una suruali moja kama ya kwangu na kunywa soda. Akimaliza kunywa soda, suruali nayo moja, unapata wapi raha ya kunywa soda? Unapata wapi? Hiyo 1,000 ya soda, kachukue nyanya pale sokoni, tembeza kichwani, inakuwa 1,500. Chukua za 1,500, tembeza 3,000. Chukua za 3,000, tembeza miaka miwili, una trekta, wanakuita Freemason. Kwa nini akili hauna? Wamekuvua vazi lako wakakuvika vazi lao. Pesa ikiisha akili inakuja. Sasa hivi nikipata pesa nakodisha shamba. Siku nimepata pesa, kwa shangazi ni wapi? Babati. Shangazi, nilikukumbuka siku nyingi. Hey, naenda shangazi ni wa miaka mingi na kagauni. Unarudi hela imeisha, shamba hujakodisha. Hivi nimefanyaje? Mchungaji niombee, nikipata pesa sijui zinakoenda. Ulienda kwa shangazi. Kitu chochote ambacho ukipata pesa ndio kinazaliwa, haukuwa nacho kwenye mipango. Hilo ndio pepo naliongelea hapa. Umefika? Umefika kwenye Luka, soma Luka 15:22. Nataka tuombe.
Maandiko yanasema, lakini baba
Maandiko yanasema, lakini baba alimwambia mfanyakazi,
alimwambia mtumwa wake, nileteeni upesi vazi
nileteni haraka vazi lililo bora, mkamvike,
lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni, na viatu miguuni.
wekeni na pete kidoleni, Na viatu miguuni.
23.
Inatosha. Mwana mpotevu, maandiko yanasema alikuwa amevaa.
Lililofanyaje? Lililochakaa. Alipofika nyumbani, baba yake hakumpokea na vazi lililochakaa. Akasema leteni nguo iliyo
Bora.
Kuna watu wana maisha ya hovyo hovyo. Nataka tukaombe. Maisha yaliyochakaa tunavua. Wewe nyama unasikiaga tu harufu kwa jirani. Ikitokea msiba unawahi, maana unajua kuna pilau na nyama. Kama mimi hapa. Haleluya.
Amen.
Kuna maisha yaliyochakaa. Kuna aliyevuliwa vazi. Kuna aliye na vazi lake ila limechakaa. Haleluya.
Amen.
Vazi lililochakaa ni vazi la aina gani? Ukivalishwa hilo vazi lililochakaa kwenye maisha yako, hauwezi kufanya vitu vya kiwango cha juu. Utauza nyanya ukiwa binti, ukiwa mama, ukiwa bibi. Anauza nyanya. Hilo ni vazi lililochakaa. Mungu anasema akawaambia, zaeni muongezeke. Haleluya.
Amen.
Kutoka hatua moja kwenda hatua ya pili ni sheria, sio hiari. Mungu ametuumba kwa system ya kuongezeka. Ukiona kwenye maisha yako uko vile vile, uko pale pale, vitu havibadiliki, mambo hayabadiliki, hilo vazi limechakaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kuomba.
Amen.
Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako ukiwa na hasira kama ya kwako. Nyosha mikono yako. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Vazi lolote la kuchakaa kwenye maisha yangu, vazi lolote la kuchakaa kwenye maisha yangu inaonekana wa kawaida kwenye kila jambo, siwezi kufanya kwa matokeo bora, Kila mapambano ninayopambana inaishia vile vile nilivyokuwa mwaka jana, ndivyo nilivyo na leo.
Vazi lolote la kuchakaa kwenye maisha yangu, vazi lolote la kuchakaa kwenye maisha yangu inaonekana wa kawaida kwenye kila jambo, siwezi kufanya kwa matokeo bora. Kila mapambano inayopambana inaishia vile vile nilivyokuwa mwaka jana, ndivyo nilivyo na leo.
Mateso ya mwaka jana yapo na leo, Kwa jina la Yesu ninayavua matatizo ya mwaka jana, ninayavua matatizo ya miezi 6 iliyopita kwa jina la Yesu.
Mateso ya mwaka jana yapo na leo. Kwa jina la Yesu ninayavua matatizo ya mwaka jana, ninayavua matatizo ya miezi 6 iliyopita Kwa jina la Yesu.
Anza kuvua matatizo ya miezi 6 iliyopita.
Katika jina la Yesu Kristo, tunatangaza sasa, tunavua kwa jina la Yesu Kristo, mazao kwenye chetu, tunavua kwa jina la Yesu Kristo, kwanza sasa, tunavua kwa damu ya Mwana-Kondoo, matatizo kwanza sasa, leo tunayavua, leo tunayavua kwa jina la Yesu Kristo, tunavua resho Bwana, miezi iliyopita, tunayavua leo, yatuachie kwa jina la Yesu Kristo, yatuachie roho, tatizo kwenye maisha yetu, leo tunayatosha, yatuachie kwa jina la Yesu Kristo, yatuachie kwanza roho, yatuachie kwanza roho, kila matatizo Bwana ya miezi iliyopita, leo tunayavua kwa jina la Yesu Kristo, leo tunayavua kwa jina la Yesu Kristo, yatuachie roho, yatuachie roho, toka kwenye maisha yetu, toka ya matatizo, yatuachie kwa moto, toka kwa moto, toka kwa moto, hayo matatizo Bwana ya miezi iliyopita, leo tunayatosha kwa moto, leo yatuachie, leo yatuachie, toka, toka, achia maisha yetu, achia maisha yetu, yatuachia matatizo kwa moto mtakatifu, moto ongezeke, kila matatizo ya miezi iliyopita, leo tunayatosha, toka kwa moto, toka kwa moto, yatuachie kwa moto, yatuachie kwa moto, kila matatizo kwenye maisha yetu ya miezi iliyopita, hayo magonjwa Mikosi, laana, leo tunakutosha, toka kwenye maisha yetu, toka kwa moto. Hayo magonjwa kuachie leo, hiyo mikosi kuachie, mafarakano kuachie, hasara kuachie kwenye maisha yako leo, yakuachie kwa moto. Matatizo mesirepeta Bwana Yesu, leo yakuachie kwa moto, mikosi Bwana Yesu kwenye maisha yako, hayo magonjwa kila mwaka, hayo magonjwa kila mwaka, mafarakano ya kila siku kwenye ndoa yako, leo yakuachie, toka, toka, achia, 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 achia maisha yetu, achia maisha yetu, kila matatizo.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunavua kila mavazi, tunavua kila mavazi ya matatizo katika ulimwengu wa roho, tunavua, tunavua, tunavua kila mavazi tuliyofika miezi 6 iliyopita, tunavua katika ulimwengu wa roho haya mavazi ya matatizo, tunavua katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo, tunavua, tunavua, tunavua kila mavazi ya matatizo, haya mavazi ya matatizo, haya mavazi ya magonjwa, tunavua, tunavua, tunavua katika ulimwengu wa roho, tunavua, tunavua haya mavazi ya matatizo miezi 6 iliyopita tuliyovuka katika ulimwengu wa roho, tunayavua, tunayavua, tunayavua katika ulimwengu wa roho haya mavazi ya matatizo tuliyofika katika ulimwengu wa roho, haya mavazi ya kufilisika, haya mavazi ya kufilisika, haya mavazi ya kufeli, tunayavua, tunavua, tunayavua, tunayavua katika ulimwengu wa roho haya mavazi ya matatizo, haya mavazi ya matatizo, haya mavazi ya magonjwa tuliyofika miezi 6 iliyopita, tunayavua, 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 tunayavua katika ulimwengu wa roho haya mavazi ya matatizo, haya mavazi ya kufilisika, kuna mavazi yaliyofika katika ulimwengu wa roho, haya mavazi ya kufilisika, haya mavazi ya mafarakano, tunayavua, tunayavua, tunayavua katika ulimwengu wa roho haya mavazi ya matatizo uliofika miezi 6 iliyopita, tunayavua, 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 tunayavua katika ulimwengu wa roho, tunayavua, tunayavua haya mavazi ya matatizo uliofika miezi 6 iliyopita, tunayavua, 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 tunayavua haya mavazi ya magonjwa
Katika jina la Yesu Kristo, kila roho ya kuchakaa, hali ya kuchakaa, hali ya kuwa vile vile, hali ya kufa vile vile, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hali ya kuwa vile vile, miaka nenda miaka rudi, kila mwezi tuko vile vile, yale matatizo yaliyotutesa mwezi wa kwanza, yaliyotutesa mwezi wa pili, mwezi wa tatu, leo mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, tunavua, tunavua, tunavua hilo vazi la kuwa vile vile kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunavua, tunavua katika ulimwengu wa roho, tunavua, tunavua katika ulimwengu wa roho, tunavua kila vazi, kila vazi lililochakaa, hiyo hali ya kuchakaa, ulimwengu wa roho, hiyo hali ya kuchakaa, kwa jina la Yesu. Ulikuwa unaweza kufanya jambo fulani, leo hauwezi. Ulikuwa unaweza kufanya biashara, leo hauwezi. Hiyo hali ya biashara iliyochakaa, iliyochakaa, vua kwa jina la Yesu. Navua, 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 navua katika jina la Yesu. Ulikuwa ukilima unapata mavuno, lakini leo hakuna unachopata, hakuna kinachopatikana kwenye mapambano yote, hakuna unachopata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo hali inaendelea kwenye maisha yako ya kuwa vile vile, hali ile ile, kila mwaka hali ni ile ile, kila mwezi hali ni ile ile.
Leo tunavua kwa jina la Yesu Kristo. Haya mavazi tuachie, haya mavazi tuachie, leo yatoke. Leo ni mwisho wa mavazi ya kuchoka kila mwaka kwenye maisha yetu. Leo ni mwisho, yatuachie leo, yatoke, yatoke, toka, toka, yatuachie leo. Hayo magonjwa mezeropita, tunayaamuru kwa moto, tunayaamuru kwa moto, toka leo, toka kwa moto, achia maisha yetu. Umasikini Bwana wamezeropita, hiyo mikosi yamezeropita, leo tunaiamuru kwa moto, toka kwenye kazi zetu, toka kwenye maisha yetu. Leo tuachilie kwa moto, leo tuachilie kwa moto kila magonjwa mikosi, mavazi ya kufilisika, mavazi ya utasa, mizerosha, leo tunayatosha, yatuachie kwa moto, yatuachie kwa moto leo, yatuachie kwa moto. Tunatangaza moto kila pande, kaskazini, magharibi, kusini, mashariki.
Kwa moto katika jina la Yesu Kristo.
Hali ya kuchakaa, hali ya kuchakaa, hali ya kuchakaa katika ulimwengu wa roho, unavua, tunavua, unavua, tunavua hiyo hali ya kuchakaa. Unaanzisha jambo, ila mwaka kuna matokeo, ila mwaka kuna matunda. Hiyo hali ya kuchakaa, unavua, tunavua, unavua, tunavua, unavua kwa moto, unavua kwa moto, unavua kwa moto. Hiyo hali ya kuchakaa, hakuna mabadiliko kwenye mashamba, hakuna mabadiliko kwenye biashara, hakuna mabadiliko kwenye kilimo, hakuna mabadiliko. Ila jambo nalolianzisha hakuna mabadiliko, hali ni ile ile, hakuna matokeo, hakuna mafanikio. Hiyo hali ya kuchakaa.